Hii inaweza kuwa moja kati ya taarifa ambazo zinaweza zikatustua sana. Waziri wa zamani wa Ardhi, Profesa Anna Tibaijuka amesema afya za mamilioni ya Waafrika na Watanzania zipo hatarini kutokana na uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump yeye kusitisha misaada kwa mashirika ya afya duniani hususan PEPFAR na Global Fund, ambapo amesema uamuzi huo ukitekelezwa itakuwa ni kiama. Kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, Profesa Tibaijuka amesema upatikanaji wa madawa ya kuongeza kinga za mwili ARVs utaathirika. Akashauri Wizara ya Afya kuufahamisha umma wa Tanzania je, ni hatua gani za haraka zinaweza kuchukuliwa kutathmini jambo hili na kuchukua hatua stahiki. Ikibidi African Union waitishe kikao maalum kuangalia swala hili na kuweka mkakati kwa pamoja. Waathirika wa gonjwa hili la UKIMWI ni Waafrika na ugonjwa haujulikani ulitokea wapi, tujitetee. Aidha, juhudi za kuthibiti maambukizi ya virusi vya UKIMWI ziwekewe nguvu mpya. Upatikanaji wa ARVs utakuwa mgumu na kununua ARVs kibiashara ni jambo litakalohitaji bajeti kubwa na uwezo wa taifa kwa ujumla ni mdogo na jambo limekuwa ghafla. Waathirika wengi hawana uwezo kununua madawa hayo wenyewe maisha yao yote. Afya zao zikidhoofika, itatumika gharama kubwa kuwauguza, hivyo kusababisha umaskini na vifo. Pia bila ARVs maambukizi yatashika kasi mpya, tuwe macho. Ameandika hivi katika kurasa wake wa Twitter waziri wa zamani wa Ardhi Profesa Anna Tibaijuka akisema afya za mamilioni ya Afrika na Watanzania zipo hatarini kutokana na uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha misaada kwa mashirika ya afya duniani hususan Global Fund, ambapo amesema uamuzi huo ukitekelezwa ni kiama. Je, taarifa hii umeipokeaje?